Naitwa Happiness Chari na tatizo langu mimi ni mama wa watoto wanne. My first born ako form 4 hapa Mwangea Boys. Second born huyu ako Alan Mjomba na niko na wengine primary. Na kumekuwa na tatizo na changamoto kwa sababu vile niko na mwingine hapa Mwangea, sasa huyu mwingine naye ndo kwa amemaliza class 8, akawa anataka kwenda form 1. Ikawa sasa amekuwa anajitishia atajiua kwa sababu anaona kama ananipa shida, kwa sababu vile nahangaikia huyu mwingine na pia yeye pia anamhangaikia, akaona kama kuna shida. Sasa ikatokea jana akakunywa sanitizer ili ajimalize, lakini kwa uwezo wa Mungu tukaona alikuwa ako sawa na akaenda akatibiwa akawa ako sawa. Nilikuwa naomba tu wahisani kama wanaweza kunisaidia ili nipate chochote nimpeleke shuleni, maana imekuwa kero, maana siendi kutafuta, maana naogopa kumwacha peke yake, maana wengine wanaenda shuleni, sasa yeye ako peke yake. Sasa hata mimi naogopa kumwacha kwenye nitamwacha, inabidi nimuite jirani yangu akae na yeye, ama niite jirani ama ndugu yangu. Naishi sikujua na safari yangu ya uzazi na mimi vile nimetangulia kusema niko na watoto wanne. First born wangu ndio ako form 4 saa hii, anamaliza form 4.
Na
Shule yenye ambayo alikuwa ameitwa msichana alikuwa ameitwa Chulu na St. Stephen, hata karatasi yako nazo. Na alipo hiyo marks zenyewe alipata 280, akaitwa Chulu Girls huko huko Kambani. Nikamwambia kwa sababu sina pesa itabidi uende yenye iko karibu. Nikampeleka karibu hapa Alan Mjomba, nikafanya bidii nikapata wahisani wengine ni majirani zangu walinisaidia na blanketi, shiti, akaenda hapa Alan Mjomba. Sasa alipoenda hiyo tamu ya kwanza alimaliza, kwa sababu nilikuwa nimempelekea na fee kidogo. Sasa tamu ya pili ndo alipokuja ndo nikawa nimebanika, maanake ile pesa ambayo nilikuwa nimempeleka naye form 1 ilikuwa ni ya loan. Sasa nilikuwa sasa naregesha loan na tena huku anafaa arudi shuleni. Hapo sasa nikabidi nikwame, lakini nilikuwa nimempa moyo, maana nikamwambia hiyo siku aende saluni asonge, kesho ataenda shuleni. Tamu ya kwanza ndo alisoma yote shuleni, lakini tamu ya pili yote ni kama anaimaliza, maana sasa hii ndo tamu ya pili inaendelea na kuisha, hajasoma yote. Yeah.
umetafuta usaidizi pengine?
Ndio nimetafuta usaidizi kwa waheshimiwa, kwa marafiki, hata nimeform WhatsApp group iko hapa, sijaona usaidizi wowote. Nimeng'ang'ana.
Umeongea na watu wa familia yenu?
Ndio niko na watu wa familia yetu, lakini kama mimi familia yetu tuko wachache sana. Mimi niko mimi na ndugu yangu mdogo, tuko watatu peke yake, na sote ni kama naweza sema hali ni moja. So huyo brother yangu ukiwa kama mtoto nimepata tikiti ameenda, yeye ndo anaweza msaidia kama na pocket money kidogo, maana hiyo ndo anaweza. Kwa hivyo sina familia kubwa eti inaweza nisaidia mimi. Ilikuwa ni jana asubuhi nilipotoka natoka kazini, nilimuaga vizuri. Nikamwambia mama, naenda nikitafuta pesa, nikipata pesa utakuja uende shuleni. So nilikuwa nimeshuku, maanake alikuwa ananiambia lakini mami naona kama nakuumiza, si niondoke alafu ubaki nao wengine. Nikamwambia uende wapi? Sasa mimi kutoka kazini pigiwa simu na jirani yangu eti nikuje nyumbani haraka, kuja hapa nimepata mtoto alikuwa anakunywa sanitizer. Akiulizwa kwa nini umekunywa sanitizer, anasema mimi naona kama mamangu anateseka sana kutafutia mwenzangu, kumtafutia ndugu yangu na kunitafutia mimi. Sasa nimeamua kujiondoa ili nimsaidie mamangu. Yeah.
Ulichukua hatua?
Nilipeleka hospitalini akapata matibabu, na leo asubuhi tukarudi nyumbani, kwa ile sanitizer haijaingia sana. Nashukuru Mungu haikuwa na sumu kali hivyo. Sasa ilimsaidia alipopata matibabu tulimkimbiza haraka, akasema hiyo sanitizer haikuingia sana vizuri, lakini analalamika na tumbo, lakini daktari anasema ako sawa. Maoni yangu mimi ni kwa Wakenya wenzangu, kama wako na kitu chochote wanaweza nisaidia. Najua kweli maisha yamekuwa magumu kwa kila mtu, kwa kila mahali. So kama kuna mtu anaweza saidia, mimi naweza shukuru sana, maana Mimi nilikuwa nimemwambia tu aache shule, maanake nilikuwa matumaini sina. Mimi nataka tu, matarajio yangu tu ni Wakenya wenzangu kama wanaposikia kokote pale, waweza kuwa na chochote tu. Najua maisha ni magumu, hali imekuwa ngumu kila mahali, vitu ndivyo vimeenda juu. Waza kama kuna chochote tu wanaweza nisaidia ili mtoto aweze kwenda shule.
Msichana, anza na majina yako, alafu unaendelea kuniambia.
Kwa majina yanaitwa Rispa Wakio. Mimi niko kidato cha kwanza na nilikuwa nahitaji msaada.
Nieleze hiyo kisa yako ilifanyika.
Nilikuwa nimekunywa sanitizer jana, lakini nilikuwa nimekunywa sababu mamangu alikuwa na watoto, alikuwa na mtoto form 4 anafaa kumfundisha, kwa nilikuwa yani mamangu hawezi pata msaada kokote. Sababu niliona mamangu hawezi pata msaada kokote, ndo nikaamua kufanya hivyo.
Alafu ikakuwaje?
Nilikuwa ninafikiri nikikunywa hiyo labda at least naweza ondoa nanio kwake.
Hmm?
Naweza ondoa hiyo nani kwake juu akiniona yani ana feel kama yani hanitendei haki
Nani huyo?
mamangu.
Mamako. Kwa kutoenda shule. Alafu
Ndo nikaamua kunywa sanitizer.
na ulipokunywa
Niliumwa na tumbo, nikajipata niko hospitalini, lakini ilikuwa nifanye hivyo juu mamangu hana pesa yote ya kunipeleka shuleni.
na sasa baada ya kuokolewa, fikira yako ilibadilika?
Ilibadilika. Nilifeel sorrow juu niliona kama nilimpea mamangu stress na pia pesa ingine tena ya kunitoa hospitali.
Sawa. Unatoa mwito gani kwa mama?
Namuomba tu mamangu apate kazi na najua mamangu atanifundisha mpaka form 4.
Una msamaha unaweza omba?
Naweza mwambia nisamee na sitawahi rudia hilo kosa tena.
Sawa. Matumaini yako kama mwanafunzi wa kidato cha kwanza ni gani?
Matumaini yangu ni kumaliza kidato cha nne salama na nimalize pia nisome shule, nisome university na pia nije nipate kazi nzuri kwa maisha yangu kusaidia mamangu.